Mazito yameweza kufichuka kwa mara nyingine tena kuhusiana na sakata la Wasafi Media na Diamond Platinumz, sababu nzito ambazo Dudu Baya ameweza kufunguka kuhusiana na chanzo ambacho kilipelekea Diamond kufikia uamuzi wa kwamba Wasafi Media iko mbioni kuweza kuuzwa, lakini pia kafunguka kuhusiana na sakata ambalo inasemekana kuna mpango ambao Diamond Platinumz anaufanya ili mwisho wa siku kuweza kujaribu kustop huu mpango wa kuweza kuiuza Wasafi Media, na mpango huo pia ameweza kuweka wazi, ambavyo vyote nitakwambia hapa, na yote ameyazungumzia kupitia exclusive interview ambayo alikuwa anafanya na mmoja ya online media, ambayo kwa sababu ya copyright issues nitashindwa kukuwekea video yake hapo, msikilize mwenyewe, lakini nitakupa nukuu juu ya kile ambacho Dudu Baya ameweza kutusanua kuhusiana na ukweli wa lile sakata ambalo inasemekana kwamba ndio chanzo cha Wasafi Media kuweza kuwa katika mchakato wa kuweza kupigwa bei, lakini pia nini hasa ambacho Diamond anapambania mpaka sasa hivi kuweza kuhakikisha kwamba Wasafi inabakia pale pale. Sasa tuanze moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho hii video ukapate kufahamu kweli wote, lakini muhimu zaidi naomba nikukumbushe mdau wangu, usisahau kuonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Ukicheck chini ya hii video hapo utaona kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho tutakomeza kitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe, channel namba 1 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba updates zote kuhusiana na trending issues mimi nakuwa nakuletea hapa hapa on time. Sasa kama nilivyoweza kukwambia ni kwamba kuna sababu kadhaa ambazo Dudu Baya ameweza kufunguka kwamba hizi ndizo ambazo zimepelekea Diamond Platinumz kufikia katika hali ya kwamba baadhi ya watangazaji wakaondoka, lakini pia Wasafi kufikia katika hatua ya kutaka kuuzwa, na nini hasa ambacho Diamond mpaka sasa hivi anapambana kuhakikisha kwamba anaifanya Wasafi inabakia katika miliki yake. Kwanza kabisa amezungumzia swala la wale watangazaji kuweza kuondoka, ni mishahara tu kama ambavyo tulikuwa tunafahamu, lakini sakata lingine ama sababu nyingine ambayo ilikuwa inapelekea Diamond Platinumz kuweza kutaka kuiuza hii Wasafi Media ni kwamba jamaa ni kama vile budget, kudistribute budget kwenye kampuni tofauti tofauti imekuwa ni ngumu, na hii ni kutokana na hasara ambayo ameweza kuipata kutoka kwenye makampuni kama Wasafi Bet, lakini pia Wasafi Media yenyewe matangazo yamepungua kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo ikafikia hatua sasa akawa anashindwa hadi kuwalipa mishahara wafanyakazi, lakini pia akawa anashindwa kuhakikisha kwamba kuzilani hizi kampuni zote kwa sababu wafanyakazi walikuwa wanasepa na vitu kama hivyo. So ikafikia hatua ikabidi afikie kwenye uamuzi huo kwamba hisa zake ziondolewe ili mwisho wa siku aweze kuja mwekezaji mpya, kwa maana achukue nafasi yake. So Diamond alikuwa anataka kuuza hisa zake ili mwisho wa siku yeye asiwe na nafasi yote kabisa kwenye kampuni ya Wasafi Media. Lakini licha ya kwamba mpango huu upo, Dudu Baya anasema kwamba kwa mujibu wa tetesi za chini chini ni kwamba huenda Diamond akafunga kampuni ya Wasafi Bet, yani akaifungia kama ambavyo tunaweza kuona makampuni mengine ya kubashiri yalivyofungwa, yani kustop kufanya kazi, ili mwisho wa siku investment aliyokuwa anawekeza kule basi aweze kuwekeza kwenye Wasafi Media na kuweza kuhakikisha kwamba ana maintain share yake pale Wasafi Media na aweze kuwa na nafasi katika hicho kituo cha redio ambacho kwanza kabisa jina lake ndio linatumika pale, kwa maana ya jina la lebo yake Wasafi. So unaona ni jinsi gani ambavyo anahaswa anapambana kuhakikisha kwamba anabakisha umiliki wake pale, japo possibility kubwa inaonekana kwamba huenda akabakisha, ila I don't know kama itakuwa hivyo au vipi. Maybe tunaweza tutajishuhudia wenyewe kile ambacho kitakuwa kinatokea huko mbele. Lakini comment yako ni ipi kuhusiana na hiki? Unadhani ni sahihi kwa hiki ambacho Diamond pengine anaweza kifanya kuuza Wasafi Bet ili mwisho siku kuweza kuimarisha share yake pale Wasafi Media, au atakuwa amefanya jambo la maana au kakosea? Tuambie kwenye comment section. Ila muhimu zaidi usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates.